Kwa hiyo Azam wasimlaumu mtu yoyote. Nafasi first half wamecheza Azam vizuri, half ya pili wameshindwa kucheza, Yanga wamedominate vizuri.
Umezungumzia Azam amefanya makosa kwenye eneo la golini. Unafikiri kwa namna ambavyo golikipa wao amecheza, kuna magolikipa hapa Tanzania wanaweza wakacheza zaidi ya golikipa wao ambao amecheza leo?
Ushauri wangu kwa Azam, kwenye dirisha dogo watafute goalkeeper. Goalkeeper leo kawaangusha kabisa. Alikuwa anaonyesha kabisa hana uwezo.
Kwa mwenendo wa ligi unavyoenda sasa hivi, mbio za ubingwa kati ya Yanga, Azam na Simba, unaona nani bado ana nguvu ya kuchukua ubingwa?
Ni mapema mno kusema nani atachukua bingwa, lakini Yanga bado ana nafasi nzuri.
Ndio. Mzee Rage, tupo katika dirisha dogo, tuzungumzie timu yako kidogo. Tunaona Saido Ntibazonkiza ameanguka. Kwa namna ambavyo unamfahamu, unamwonaje Saido?
Saido mzuri, ni mchezaji mzuri, lakini sio wa kucheza dakika 90. Uzuri wake ni dakika 30 mpaka 50. Basi.
Ndio.
Basi asanteni.